Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
She said she don't wanna leave me lonely. She do, she do, she do, she do, she do, she do.
One time for my baby, two for my baby.
Ni Harmonize akiwa na Anjella, mzigo unaitwa All Night, bonge moja la ngoma. Producer wa ngoma naomba nimpigie makofi kwanza, alafu ni upcoming producer wezi amini, anaitwa B-Boy Beats. Sio producer mkongwe sana, ukisikiliza vizuri beat utagundua kabisa kuna vitu vya kipekee vimo mondani. Japo kidogo naona kuna idea wamechukua mahali kwenye ngoma za wenzetu pale beat inavyopanda pale na kushuka. Then Harmonize anaenda nayo alafu Anjella anaingia. Nimependa sana hii combination ya Anjella pamoja na Harmonize. Bonge moja la ngoma All Night ya kwake Harmonize akiwa na Anjella imetoka rasmi. Watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu na mzigo umetoka leo hii kama Harmonize alivyotujuza na kutupromise kwamba itatoka tarehe 14 siku ya Valentine ya mwezi wa pili mwaka 2021. Ni ngoma ya mapenzi by the way. So inawahusu watu wawili ambao wako in love, inawahusu watu ambao wanapendana, wapendanao ndio wameimbiana humu ndani. Harmonize pamoja na Anjella humu ndani ni mahaba kama yote. Tunaisubiria video tuone itakuwa ya aina gani. So nipende kuchukua nafasi hii kumpigia makofi na kumpongeza B-Boy Beats. Ukisikiliza vizuri beat utagundua kwa nini nampongeza. Amefanya kazi kubwa sana humu ndani. Makofi kwake tafadhali. As I told you, nimekuambia kwamba ukisikiliza vizuri mwanzo mpaka mwisho hii ngoma utagundua kwa nini nimempongeza sana B-Boy Beats, japo najua unajua ukitaka kutengeneza kitu cha utofauti lazima uchukue idea kutoka sehemu mbalimbali. Hichi kitu alishawahi kukizungumzia hata Estukize. Ukitaka kutengeneza kitu cha utofauti sio kila siku lazima utumie beat za Bongo Flava. Unaweza kuchukua beat kutoka mahali fulani, sio kuchukua kama lilivyo au kulisample. Even kulisample pia inaruhusiwa, kusample kwenye muziki inaruhusiwa. Unachukua idea ya beat fulani alafu unakuja kutengeneza kitu cha kwako wewe mwenyewe, unapata kitu kizuri ambacho kitakuwa na utofauti, sio kile ambacho kila siku watu wamekizoea. Maana beat za Bongo Flava mara nyingi huwa zinafanana fanana. Hii ngoma naweza kusema ni international song, ni ngoma ambayo mzungu anaweza kuisikiliza akaenjoy. Ni ngoma ambayo Nigeria anaweza kuisikiliza akaenjoy cause ina flavor fulani hivi ya Nigeria. Ni ngoma ambayo mtu kutoka Marekani, even Breezy pia anaweza kuisikiliza akaenjoy. Ni ngoma ambayo mtu yoyote anaweza kuisikiliza akaenjoy, na Wanyamwezi ambao wanapatikana hapa East Africa, maana kuna baadhi ya wana East Africa mpaka waimbiwe ngoma kama wapo ndo wanasema ngoma kali. Unajua hicho ndo kitu ambacho kinawafanya wasanii wengi kutoka hapa East Africa kuchelewa kufika duniani, hasa hasa wasanii kutoka hapa nchini Tanzania wanadili sana na wana East Africa. Kuna ngoma ambazo zinapendwa na wana East Africa na kuna ngoma ambazo zinapendwa duniani kote. Diamond Platnumz ndo msanii ambaye alishtuka tangu mwanzo. Alikuwa anaachia ngoma kwa ajili ya wana East Africa, alafu anaachia ngoma ziende zikasumbue duniani huko. Japo hizo ngoma kuna baadhi ya watu walikuwa wanamponda, lakini ndo ngoma ambazo zinafanya vizuri sana huko nje. Ngoma kama African Beauty, ngoma kama Waka, ngoma kama sijui Nana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza vitu gani hivi Diamond anaviimba, lakini ndo ngoma ambazo zilikuwa zinapendwa na wa Nigeria, ndo ngoma ambazo zimemtambulisha na zikamfanya akawa msanii mkubwa barani Afrika. So yeye alitoa ile mentality ya kudili na Watanzania na wana East Africa sana more than muziki wake kusogeza ukaenda mbali zaidi. Nowadays anaachia madubwana ambayo yanapendwa uzuri. Sasa hivi tumeendelea, madubwana hayo yanapendwa hapa East Africa, lakini pia yanapendwa nje ya mipaka ya East Africa. Harmonize pia naona hapa amejaribu kukifanya. Kwenye albamu yake Afro East kulikuwa kuna ngoma ambazo ni international song, lakini hapa katikati naona amedili na Watanzania sana. Ngoma kama Wapo Nigeria hawezi akaisikiliza. So inabidi ujue kwamba kuna ngoma ambazo wana East Africa wanazipenda na kuna ngoma ambazo wazungu pamoja na watu wengine kutoka nje ya mipaka ya hapa East Africa wanazipenda sana. All Night ni ngoma ambayo inaweza kupendwa na watu kutoka hapa nchini Tanzania, kutoka nchini Kenya, kutoka nchini Uganda, Nigeria pia anaweza kuisikiliza akaipenda, Marekani na mtu yoyote yule. So ni worldwide hit. Hatujui kama itakuwa ni hit, lakini tunaitabiria makubwa ifanye vizuri na iutambulishe vizuri mziki wetu wa hapa East Africa. Ukijaribu kuisikiliza vizuri All Night mwanzo mpaka mwisho kwenye ile chorus ambayo ameifanya Anjella, unaweza kudhani pale Harmonize amemweka Tiwa Savage au amemweka Yemi Alade au amemweka Teni Entertainer. Ukijaribu kusikiliza bila kuweka umakini wa hali ya juu, unaweza kuhisi huyo sio msanii upcoming, lakini amempa nafasi Anjella na Anjella ameitumia vizuri hiyo nafasi. Ni chorus tu ameimba, lakini ameimba vizuri sana kama msanii mkongwe ambaye ana uzoefu wa hali ya juu. Nadhani walimuelekeza vizuri na amefanya kile kitu ambacho Harmonize alikuwa anakitaka. That's why ngoma hii imeweza kuachiwa. So hiki kipindi ni kipindi cha Anjella kuitumia vizuri hiyo fursa na pia kuachia mangoma yake mengine kadha wa kadha. We don't know, huenda anaweza akawa chini ya Konde Gang, lakini up to now hatujaambiwa au hatujajuzwa kama Anjella tayari amemwaga wino. So chorus ameua kupita maelezo, amefanya vizuri sana Anjella. Unaweza kudhani sio msanii upcoming, ni msanii ambaye ana muda mrefu. Harmonize pia verse ya kwanza, verse ya pili, each and everything naona kiko vizuri sana, amefanya vizuri sana. Hongera nyingi pia nimempa B-Boy Beats, producer wa ngoma hii. Ningekuwa sijatenda haki kama nisingempa hongera zake. Ni producer ambaye anakuja kwa kasi sana na hana muda mrefu sana kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava. Ana muda mfupi tu, lakini kazi yake inaonekana. Sasa as normal as usual, mimi naweza nikaiona ngoma ni kali, kumbe kuna baadhi ya watu bana wanaona Middlesimba bana, mbona hakuna ngoma hapo. So naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione wao wameipokeaje hiyo ngoma, maoni ya mashabiki, cause mashabiki ndio wenye muziki wao.
My baby all night. One time for my baby, two for my baby.
Tunaanza na huyu anaitwa Lidensa Chris, anasema kwamba naombeni jamani na wewe. Anaitwa Mbea Conscious anasema kwamba ile goma ni noma sana. Anaitwa Director Classic anasema huyo Konde Boy ni another class, to be honest, so crazy I like the tune, akiweka emoji za makopa kopa. Anaitwa Pasco Machibia anasema kwamba who is listening this song for the fifth time, nani anasikiliza hii ngoma kwa mara ya tano kama mimi? Yani kama yeye, sio mimi. Anaitwa Hasanova Junior anasema kwamba Konde Gang to the world, Anjella umeua sana humu ndani. Anaitwa Rengo anasema kwamba the song is more than a banger. If you respect Harmonize, give me likes from South Sudan. Anatokea Sudan ya Kusini. Anaitwa Mohamed Kondo anasema kwamba this song is freaky. Kuna neno hapo aliandika sio zuri. Is freaky, it's on fire. Nimekubali sana. Anaitwa Briska anasema kwamba he knows a lot and he doesn't disappoint me. Sawa. Anaitwa Mimi Enoch anasema kwamba kama Ulaya hivi. Haya, tunamkubali Harmonize na bibie Anjella. Hebu tu like hapa please. Anaitwa Chicha anasema kwamba hey wait, only this part for Anjella, one time for my baby. I hate myself for waiting for this song. Bye bye Konde Boy. Anaitwa nani huyu? Watu wengi sana naona hapa wameipenda hii ngoma ya Harmonize inaitwa All Night. Not one night only. All night. Maana kuna baadhi ya watu wana ile one night stand. Hii ni all night. So nilihitaji kuwajuza kwamba Harmonize mzigo wake umedondoka rasmi na ni mkali kupita maelezo. Ni international song, ni ngoma ambayo inaweza kufanya mazuri sana au vizuri sana nje ya mipaka ya hapa Tanzania, kama tu itapewa support ambayo inahitaji kupewa. Lakini as you know, isipopewa support na mashabiki ndio hivyo tena, inaweza isifike mbali kule ambako watu wengi wanapataka. Majina yangu naitwa Middlesimba. It's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time.